Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kwa hiyo nipongeze kwamba nimeona maabara na ikiwa na mashine za maabara ambazo ni za kisasa kama tulivyoelezwa, ambazo zina uwezo sasa wa kupima ubora na usalama wa dawa, chakula, vipodozi na vifaa tiba katika ndani ya jiji hili la Mwanza. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kupeleka sampuli Dar es Salaam. Kwa haya hongereni sana. Tuhakikishe pia tunapunguza muda wa watu kusubiri, hasa pale ambao pia kuna wale ambao wanazalisha. Nimeona ule mkate, kwa hiyo mnapima fibers kwa Kiswahili nyumbuliko, sijui vile gani, Nyuzi nyuzi. Kwa hiyo nimeona badala ya yule mtu mwenye bakery mkamwambia mkate huu hauna ubora, ni vizuri pia mumuelekeze. Kumbuka ukiingiza labda mchele mbovu, kumbuka kwamba unawaumiza Watanzania wenzako. Kama utakubali, unajua kabisa hii dawa haina ubora, lakini kwa sababu ya maslahi binafsi unasema dawa hii basi ni salama, kumbuka mnawaumiza Watanzania wenzenu, kwa sababu mtu atakunywa ile dawa hatapata matokeo anayotarajia, lakini pia tunaweza tukaleta vifo kwa Watanzania. Kwa mfano kama kumekuja condoms, mnasema kondomu hii ina ubora, ina viwango vinavyohitajika, lakini mtu anataka kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kumbe ni feki, haina ubora. Kumbuka sasa mtakuwa mmewaingiza watu katika matatizo. Kwa hiyo labda hilo ndio kubwa kwa waandishi wa habari la kusisitiza. Lakini pili, labda nitumie pia uwepo wangu katika ofisi hii ya TFDA. Kama nilivyosema, nadhani kupitia vyombo vya habari kumekuwa na taarifa kuhusu sukari ambayo inaonekana haifai kwa matumizi ya binadamu nchini Kenya. Kama nilivyosema, tunaifanyia uchunguzi wa kimaabara, ndani ya wiki moja tutatoa taarifa rasmi. Lakini niwatoe hofu wa Tanzania, hadi sasa hivi hakuna sukari ambayo imeingia nchini ya ubora, ya usalama. Lakini pia kuna mtu juzi aliniletea malalamiko ofisini, akaniambia, waziri, hivi nani anawajibika kuangalia vyakula vinavyoliwa katika maharusi na send off? Kwa sababu familia nzima iliumwa na ikalazwa Muhimbili. Haya mambo, chakula kinasafirishwa kutoka Mbezi zaidi ya masaa mawili wazi, labda watu wanachota wanakula. Kwa hiyo naliachia sasa hii katibu mkuu na TFDA, hebu tuliangalie tunalidhibiti vipi kwamba vyakula vingi havipikwi katika maeneo husika, hasa kwa Dar es Salaam. Sasa nikasema sitaki kuweka mazingira ya kuonekana tunaweka vikwazo kwa wajasiriamali. Lakini kama waziri wa afya nina wajibu wa kuhakikisha usalama wa chakula ambacho watu wanakula. Kwa hiyo tuliangalie kama tuje na yani tuangalie ni nani, ni TFDA au ni Wizara ya Afya chini ya kitengo cha Environmental Health. Kwa sababu ni kweli vyakula tunavyokula vinasafirishwa zaidi ya masaa mawili. Hakuna ikifika pale hakuna hata moto ule hakuna. Of course ni bwana afya. Hebu tuliangalie TFDA.